Milioni 20 wanunue vifaa, alipwe fundi na madawati yapatikane humo humo kwenye milioni 20. Sasa changamoto inayojitokeza, sisi kama fundi tunalipwa fedha ndogo. Kwenye milioni 20 unalipwa milioni 3 au 3.5. Milioni 3.5 kuchimba msingi mpaka uje umwage jamvi la msingi tayari umeshatumia milioni karibu 2.5. Kwa hiyo unajikuta unacheza na milioni 1. Kuja kujenga na kupaua na hadi kufikia hatua ya kufanya finishing, fedha inakuwa haitoshi. Kwa hiyo unajikuta tuna changamoto kubwa kwenye kutekeleza hii miradi, na wakati mwingine mnalazimika sasa kufanya kazi pasipo fedha yoyote. Lakini kingine tulichokigundua kwenye wasimamizi wa miradi, nikiwa namaanisha walimu wakuu wa shule husika au serikali za vijiji, kwa mfano kwenye miradi labda ya zahanati, kwa sababu zile fedha zinasimamiwa na serikali ya kijiji, pia wamekuwa na changamoto kubwa sana. Kwa mfano kwenye miradi tuliotekeleza, mradi ukiwepo wa Mikese Sekondari, ilifika wakati milioni 20 ilikata. Bado tunahitaji kuweka tiles kwa sababu maelekezo yanakuja pamoja na tiles ziwekwe. Ikalazimika sisi kama mafundi tuchangie hela yetu kidogo kwa ajili ya uwekaji wa tiles, shule wachangie fedha kidogo kwa ajili ya uwekaji wa tiles. Hii kitu nimekiona hata shule ya msingi Lukonde, nimekiona shule ya sekondari Tomondo. Kwa maana hiyo sasa miradi hii imekuwa ni migumu sana kwa sababu fedha haitoshi. Tunajua serikali yetu ni sikivu, ijaribu kuangalia upya huu mwongozo namba 5 wa kutumia force account, ikiwezekana hii fedha waiongeze kutoka milioni 20 angalau ifikie kwenye milioni 27. Miradi inaweza ikatekelezwa kwa ubora na kwa ufanisi na ikakamilika kwa wakati.
Zinatupa wakati mgumu sana. Sababu gani? Kwamba milioni 20 hiyo tunayopata sisi wa Moro DC, wa manispaa anapata milioni 20 hiyo hiyo, na wa manispaa anachukua matilio zaidi ya labda kila ameenda sana kilomita 15 mpaka kilomita 20, lakini wa halmashauri ya Mvua anachukua matilio hiyo manispaa anaipeleka moja kwa moja huko vijijini karibu kilomita 80 mpaka 90 mpaka 100, sawa. Lakini pesa ni hiyo hiyo, bei ni kubwa, usafiri gharama ni kubwa, sawa. Sasa tumeona kwamba kwa hapa tulipofikia ni bora tuishauri serikali inamna gani iweze kukaa na kuweza kuangalia ni jinsi gani itufikirie namna ya kuweza kupandisha hii gharama kidogo ya force account ikafika kwenye milioni 27, itakuwa imetusaidia sisi mafundi ambao tunatekeleza miradi 70%, lakini pia itakuwa imewasaidia wale wasimamizi ambao wanasimamia hiyo miradi.
Sisi mafundi wa chini linatuathiri kwa sababu fundi mkuu analipwa milioni 3, ambao ukija kuichanganua tunajikuta sisi mafundi wa chini tunalipwa fedha kidogo kiasi kwamba haiwezi kukidhi mahitaji ya ufundi, ambao tunajikuta ni changamoto, kazi hatuifanyi mioyo yetu ikiwa imekunjwa kwa sababu fedha ile inatubana. Kwa hiyo tungeomba napo pia iweze kupata ongezeko.